Huwa watu watafuta miti ile, lakini hawajui maana ile miti. Pole kusema, watu wajua waeka alama ya kaburi, na kaburi litawekwa alama, lakini kaburi litakana lipotee mtu akishakuoza. Na katika pale kwenye ule, ukifika kwenye makaburi, huwa ule sasa ni village, ni familia, ni watu pale. Ndio unaona Mtume anasema nini? Uamkue assalamu alaykum ya ikhwan al-qubur, na utoe dua taka pale, kuna huyu anzikwa yule, maana kaburi lipotea. Kwa hivyo ndio pale waona wakeleka nini miti minne ile kwa shauri, kwanza kulinda watu wasilitimbe kabla hajaoza, na si maiti wote waozao. Hafidh Qur'ani haozi. Juzi katika Baqi katika Maka nilikuwa niko kule, tumfika pale kwenye makaburi Madina kuonyeshwa, twaambiwa kuna mmoja alikuwa trakta ilikuja, sijui kufanya nini, wakamtoa yuatokwa na damu, ankufa siku hizo, akaambiwa huyu ni hafidh Qur'an. Hii juzi ukisikia wana makaburi makaburi makaburi, walipokuwa wakitimba makaburi, nasikia kuna kaburi moja, hata Ustadh Mwinyi ndio alisema alipatikana ni mzima, isipokuwa uso na sehemu zake za siri ndio zimeoza. Akauliza wale watoto wake, wakaulizwa, huyu vipi, mbona hivi? Akasema huyu ilikuwa amehifadhi Suratul Kahf, aisoma saa yote, ikifika Juma, ikifika nini, hajaoza. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi hapa nikisikia imamu mara yuatoa hapa atoa pale, nafurahi, napenda, lakini ufika ule wakati ikawa kushika shida, wataka kumemorize ndio utamemorize kesho hivi, lakini tushike nini Qur'an, na huu ndio mwezi wa Qur'an. Haya, shahru Ramadan unzila fi al-Qur'an hudan linnasi. Haya, kwa hivyo usikojoe katika hivyo. Sasa tuseme kwa mfano umekojoa wewe katika kundi hilo kusimama, umeingia katika hivi vyoo vyetu kusimama, niambie athari zake zitakazotoka. Kwanza utachafua yale maji yaliyoko pale. Yule atakayekuja akija hajui yale maji yachafuka, atayatumia, atajivuruga ile nafsi, alafu aje swali ummadhambi mangapi? Yeye hajui, yeye yuko sawa, swala yake imezima. Manake chochote kinachofanyika hujui, ama you're unconscious ama usahau, haija sawa. Kwa hivyo pale wewe usimama toa mpiga kule. Wajua wengine huwa pia wajaribu kujipima pressure, ngoja niangalie nitafikisha wapi. Alafu ukimaliza usijisafishe na maji pale, kama uko chooni jisafishe pale pale, lakini ikiwa wafanya haja kando, basi toka pale ujisafishe kando, maana pale pale ukiweka maji, yale maji yatakurukia na utakuwa wewe hujakuwa hivyo, yani hutakuwa safi. Sasa ikiwa kwenye makawanda jitenge. Kwa mfano mume zako hapa wasikia haja ndogo, jitenge basikuone, kaa kando. Sio jamani, endeleeni nakojoa hapa, usimama hapa wewe. Waambiwa ujitenge, na ukijitenga ukifika chuchumaa. Lakini kuna hadithi moja ambayo ilifanyika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati mmoja alikuwa yafanya haja ndogo. Abubakar, nafikiri kwa ni Abubakar, akaja, akija akamwona Mtume asimama, akarudi kinyume mbio. Mtume akamwambia nakuona. Kitu ni kwamba alikuwa pale pale pana hatari. Wewe wasafiri kwenda Nairobi, ukifika Manyani pale wewe zako zama, ujipa nyoka pa nini? Kwa kuwa Mtume anasema uzama, waweza kuumwa na nyoka pale za kukaa usikae kabisa. Kama ule askari alikuwa apumzika afanya hizi speed, ana speed gun, si alimezwa na sasa wale over over, hasemi tena over over, akija bunduki ishaingia ndani ya kinywa, atakao kumaliza, ashavunjwa. Alikuwa asinzia kidogo kwenye mti. Kwa hivyo hatukuambiwa tufanye hatari kuwa hata kuwa msituni. Wewe angalia watu ikiwa wasafiri, hakuna yale mengine. Gari ikisimama kila mtu akojoa, wengine akojolea matairi, mwingine azunguka nyuma, hakuna mwogope mwenzake. Huwa safari ni kujipamba tu hapo, utakuingia huwa mambo ni tofauti. Maanake kila mmoja angalia, usije ukatokaliwa na simba. Haya, ingine ni kwamba usikojoe kwenye tundu pahali popote, ama kwenye hard places, pahali pagumu, ama palipo na upepo. Kama kuna upepo wewe wakojoa kushindana, ama ndia ya maji, ama Liters. Sasa kwa nini wewe mtu ataona pa shimo wakojoa, wajua nyumba ya nani? Kumbe wadudu ambao Mwenyezi Mungu awatukuza. Ukiangalia aleta sura kulingana na wadudu, ukiangalia sura Ankabut au aleta nino, aleta nini. Sasa wewe wakojoa pale nyumba ile, na iwe ya nyoka, na iwe ya chungu, na iwe ya nini, itakuwaje? Ukimwangalia Nabii Suleiman alayhi salam, alikuwa kuna wakati alikuwa yuenda na majeshi yake, ziko mara mbili. Mmoja alikwenda akaona mtungu ansimama alegeza miguu juu, akamwona yuwaomba mvua. Tungu amekama kama itachungu. Sasa ameangalia juu, yuwaomba mvua mdudu yule. Haya, kwa wakati mwingine kwa wasisimizi iwaja na jeshi, yule mkubwa wao akawasema, jamani, hebu jitengeni, nino mfalme huyu Suleimani yuwaje na majeshi yake, watatukanyaga. Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salam akasikia, basi alisimama akacheka kwa ile furaha kuwa yuwaelewa ile lugha ya wale wadudu, mpaka wakaingia ndio akaweza kutoka. Sasa sisi tunataka pale ukojoe hapa, haukakojoa nyoka akakuruka, pengine alala akaja kukurukia wewe za kuna mbio za nyoka. Kwa hivyo katika hapo pahali pagumu mikojo itaruka. Kwenye maji yaliyotulia, angalia pale maji panapouzwa maji, maji yale yakimwagika hata yetu, angalia pale utakuta ndege waja kunwa, ndege wale wajaoga, wateza pale. Sasa wao nyinyi sababu pengine kwa sisi pale. Sasa wewe ndio kayakojolee, wasema nini? Nikimalizia ni kwamba utakikani kukojoa ambao either you are front or rear. Rear ni nyuma na front ni mbele, uwe umeelekea sehemu zifuatazo. Kwanza uwe umeelekea jua, mwezi ama sacred precinct in Jerusalem. Wajua Jerusalem kuna ile inaitwa the Dome of the Rock. Ukiona hawa Palestinians wapigana na hawa, wapigana kweli, lakini Palestinians wataka msikiti wa Aqsa wautukue kwa sababu kuna ile Dome of the Rock. Hata hizo picha ninazo hapa, Dome of the Rock ina dhahabu juu, ili wataka wawadanganye kwamba huu ndio msikiti. Na Dome of the Rock hapa ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali alikanyaga step yake ya mwisho kwenda Miraj, step yake katika ulimwengu. Ukifika pale wamepafunga, lakini wakwambia uingize mkono ushike, kama vile Maka ikawa masikia makamu Ibrahim, makamu Ismail. Makamu Ibrahim pale ambapo Ibrahim alikuwa akipenda kusimama, Ismaili akisimama. Ndio hata katika msikiti pia kuna ile kitu katika msikiti. Ustadhi alikuja akaja akasema vizuri, na nikaitukua shekhe siku moja kwa watu wa fulani akufa, yale maua ya msikiti. Mtu ajua akija atamkuta fulani yuko pale asoma Qur'an, nitamkuta fulani yuko kipembe kile. Ilikuwa nani alikuwa mfariki? Si kama nilikuwa ni shajaa. Yaani ile kuwa utamkuta fulani anketi kipembe, yani wewe ukija wajua wazi kwanza swala utampata fulani pembe ile, kum fulani ambaye aswali pahali maalumu hutamkosa. Hapa kwetu sisi ukija mtu yokaa pale mara kaa pale. Masjid al-Aqsa nilifika ndiania laini ya mbele hatukuipata. Watu washaswali magharibi, washaswali waswali sijui nini, wakuja washapanga laini kabisa, wasomea Qur'ani pale pale, huna nafasi. Na niko mapema mimi na mjamaa mmoja kutoka United Nations, basi nikakaa hapo nyuma karibu na imamu, na msikiti ulikuwa watengezwa wasafishwa ama vipi, kaswali wanaweka kibla kama hapo katikati. Sasa watu waania, ukija leo ushakuja mapema, tukua zile fadhila. Hata imamu jana anasema tukua fadhila, ndio mbele, keti hapa, keti mkono wa kulia, atakayekuja aende huku. Wewe kama ulikuwa mmoja kunaidia chakula hapa, wewe ungekuja ukakaa nyuma, ungesema nakuja mbele hapa, ngoja ni ngoje. Sasa lakini angalia hapa, wazia thawabu wewe utakaa kule, uenda kaa kule kupiga gumzo, utaka uswali nje, ili kama asalamu alaykum warahmatullah, uende zako mbio. Una hata thawabu hapo, utakuja mapema, keti hapa. Hakuna atakayekwambia swalisha. Ndio hapa kwa imamu sawa, manake akapitiliwa imamu patakuwa na tabu ikiwa hujui. Maana utakumwona yuarudi kinyume, hujui ende wapi. Sasa hujui au jamaa kwamba zimu ama kunini, kumbe ashapitilia.
Ukaja kuona kwa wakimbia badala yako. Sasa takana ujue imamu akiwa yutoka atatoka vipi. That's why hapa pale you must be very careful. Ushapimu wewe ujue imamu akivundikiwa utafanya vipi. Maana hata ule imamu akavundikiwa yu hapa, hana ruhusa ya kuwaleta huku, hana. Akiwaleta ni madhambi kwake. Sasa ni hapa aweze kuashiria, ikiwa simama sawa utajua, lakini yu hapa lazima ajue, je, ataashiria vipi? Na ukishakumwona anchelewa, basi ujue mawili, ashavundikiwa ama nkufa. Na ikiwa nkufa, swala ataikana iendelee. Kwa hivyo wewe wajua tu kukaa na kusema wala dhali amen, hata hujui imamu akwenda vipi, wewe wajua kuitikia tu amin, mpaka uwe na ufundi hapo. Haya, kimalizia. Kwa hivyo msilekee katika hapo katika sasa. Niliulizwa swali pale pengine, maana hii darasa nilitoa pale pengine, nikaulizwa, je, ikiwa choo chalekea kibla mfanyeje? Sasa yale makawanda utakuwa wewe nia yako nyingine, mnake kwa choo kishalekea kibla, kishalekea na huku, kishalekea na huku, utafanyaje? Huwezi kwenda ukaanza drama kwenye choo, watu wakungoja wewe, angalia ukae pande pande, utakunya juu, utakojoa juu, ukitoka una nafsi badala ya thawabu una madhambi. Haya, sasa kuna vitu ambavyo watu wa neno pia umekatazwa kukojolea kitu kama mfupa. Kuna watu hutukua akaona mfupa akawa yuokojolea, ama mtu kwenye kaburi, ama msikitini hapa mtu, maanake ukikojoa pale ushafanya ushatia najisi. Na kitu chengine ni kwamba hii kula msikitini, msikitini hautakikani kuliwa. Msikiti si hoteli. Na ikiwa mafungua watu wasema mafungua mwadhini, sio? Mimi najua watu wafungua somo. Kama mwadhini ungekuwa tufungua huwa saa 10, maana pia ulikuwa mwadhini, lakini tunafungua somo. Watu wote wanafungua mwadhini. Ikiwa pale, hebu fikiria wewe ukae pale alafu uangushe sukari, mtu atakuja asujudu. Hebu niambie, kama wale ambao wafanya wana mswaki za yote, mtu akija ataswali kwa uweka mswaki pale, mswaki ule utia mdomoni, mswaki ule mate yako dhahabu weka pale, utaweka pale mtu aje sujudu. Na ujue mtu akifa kuna sehemu mbili ambazo huwa zalia. Moja huwa mpale unaposujudu. Usione huku sujudu ni ushahidi mkubwa. Hapa panaposujudu mtu kusikia yuendazikwa hulia, maanake pale patakukosa wewe unayesujudu. Sehemu nyingine anaulia ni katika arshi, kwamba walia kwamba kama vile wewe kupata mtu wako unayempenda unampeza kitambo iwaje kupigana pamoja na wale walia kwamba wampata roho iliyo nzuri waitukua wainini. Hebu niambie, kwa mfanya ujambazi umfanya mambo kadha hapa, nani atakayekupokea? Kwa hivyo sasa hapa tukija tukimwaga mwaga sukari wala dhali, mtu asujudu mpaka kipande cha tende. Ukifanya hivyo juu mavi ya mdudu uvute kwanza. Sasa tufanya makruh. Kwa hivyo takana ikiwa wafungua, fungua pahali pazuri, ama kama mpale hakikisha una karatasi vizuri umfunga wenda. Twaona kama tupata thawabu, lakini huku tupata madhambi. Kwa hivyo sasa nikimalizia ili mpishe wenzangu ni kwamba usitumie kitu chochote ambacho chaitwa liquid. Waweza kuona mimi sina maji na kojoa, lakini nina juisi. Manake hii juisi ishamalizika utamu. Wajua juisi huwa na utamu wake, alafu kabakia ile barafu. Sasa wafanya hivi kibakia, ukasema madamu ishabakia inenda. Hiyo haijafaa. Haijafaa kabisa. Kwa hivyo hiyo haijafaa. Kwa hivyo hatuwezi kutamba na kitu kisicho katika pale. Mimi darasa yangu ilikuwa leo ni habari ya choo peke yake, narudisha microphone, lakini mwenye swali habari ya Qur'an kulingana na hapa ile ijtihadi iliyosema ni kwamba Qur'ani kama vile akili ni digital. Sasa ile umeweka ume download, lakini kile chombo kama vile ambavyo afita pete na ile iko ndani. Maana tukisema ukija wewe kama njoo una download Qur'an, basi yote ya konde simu zote zitaibiwa. Shukrani.
Jazakallahu khair. Wapenzi Waislamu, ingawa tumechukua muda, lakini pia vile vile ni faida ambayo imepatikana, na napenda kubainisha hapa pa mfupa ili kusudi mfupa usiukojolee, usiutie najisi, kwa sababu mfupa Mwenyezi Mungu huridhisha.
Nyama alafu majini ikawa wanakula mifupa hii tunaitupa jani. Hata jani pia usifanye choo, usipendelee kukojoa jani, kwa sababu pale jani pia pana mahali ni pachafu na majini machafu pia wanakaa pale. Kwa hiyo unapoona fupa usikojolee wala usitie kinyesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu huisha nyama na majini ikawa ni chakula chao. Shukrani. Vipi? Tutatia dua basi, kwa sababu ya darasa ambayo imepita imetosheleza kabisa kafaa. Kwa hivyo natumai mpenzi Islam tumepata faida kutokamana na haya ambayo Ustadhi Muhammad ameelezea, na tuende na mazingatio, kwa sababu haya ni mambo ambayo sisi Waislamu kwanza ni muhimu.